Kenya watapata fursa saa kadhaa zijazo kutazama mwili wa rais mstaafu hayati Mwai Kibaki, huku maombolezi ya kitaifa ya wiki moja kumwaga kiongozi huyo yakianza. Mwili wa Kibaki utawasilishwa bungeni mwendo wa saa 4 asubuhi na kupokewa na Rais UhuruKenyatta. Mwili huo utalazwa bungeni kwa siku 3 kuruhusu Wakenya kutoa heshima zao za mwisho kwa hayati rais huyo mstaafu. Tazama.
Wakenya wamehimizwa kujitokeza kwa wingi na kuutazama mwili wa aliyekuwa rais hayati Emilio Mwai Kibaki ambao utalazwa katika majengo ya bunge kwa siku 3 kuanzia siku ya Jumatatu. Kamati ya serikali inayopanga mazishi ya rais huyo wa zamani imetenga siku ya Jumatatu hadi Jumatano kuwa siku za wananchi kutoa heshima zao. Rais UhuruKenyatta akiandamana na mama wa taifa Margaret Kenyatta wataongoza taifa katika kumuenzi hayati Kibaki na kutoa heshima zao za mwisho. Rais Kenyatta anatarajiwa kuwasili katika majengo ya bunge muda mfupi kabla ya saa 4 asubuhi siku ya Jumatatu kupokea mwili wa rais huyo wa zamani. Kulingana na kamati ya kitaifa ya mipango ya mazishi, msafara utakaosindikiza mwili utaondoka makafani ya Lee saa 1:05 asubuhi siku ya Jumatatu na kuwasilishwa katika majengo ya bunge ukiwa ndani ya jeneza lililofunikwa na bendera ya taifa ukisindikizwa na familia yake. Msafara huo utapitia barabara ya Valley Road na Kenyatta Avenue hadi Parliament Way. Gwaride la heshima litaandaliwa kando ya barabara ya Parliament wakati msafara huo utakuwa ukiwasili katika majengo ya bunge. Wananchi watapata fursa ya kutazama mwili katika majengo ya bunge katika saa 3 asubuhi na saa 11 jioni siku ya Jumanne tarehe 26 na siku ya Jumatano tarehe 27 mwezi huu. Baada ya kulazwa katika majengo ya bunge kwa siku 3, Ijumaa tarehe 29, msafara unaosindikiza mwili wake utaelekea katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo kwa misa ya wafu ya kitaifa itakayoongozwa na kanisa la Katoliki. Na ili kuwezesha kila Mkenya kushiriki katika hafla hiyo ya kutoa heshima za mwisho kwa rais wa awamu ya tatu wa Kenya, Wizara ya Usalama wa Kitaifa kwa ushauri wa kamati ya kitaifa inayopanga mazishi hayo imetangaza siku ya Ijumaa tarehe 29 mwezi huu kuwa siku ya mapumziko kote nchini. Huku matayarisho ya kupokea mwili wa aliyekuwa rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya Mwai Kibaki yakiwa yamekamilika hapa katika majengo ya bunge, basi Wakenya wanatarajiwa kujitokeza kwa wingi na kutoa heshima zao za mwisho kwa Rais Kibaki. Purity Museo, Darubini, Nairobi.